Leo tuna gazeti la Fahari Yetu pamoja na gazeti la Tanzanite. Na katika gazeti la Fahari Yetu nasema Membe atia sumu ndoa ya Zitto Maalim, Membe atia sumu ndoa ya Zitto na Maalim Seif. Alafu pale chini nasema waziri mkuu mgeni rasmi maonyesho ya teknolojia Geita. Waziri mkuu mgeni rasmi maonyesho ya teknolojia pale Geita. Na tunapoendelea basi, ngoja tukusogezee gazeti hili kwa ukaribu kabisa ili tuweze kulisoma vizuri. Lakini pale upande wa chini kabisa nasema wananchi Nyamongo wafanyiwa tathmini ya fidia. Wananchi Nyamongo wafanyiwa tathmini ya fidia. Alafu AU ya laani mauaji ya askari wa Burundi nchini Somalia. AU ya laani mauaji ya askari wa Burundi nchini Somalia. Gazeti hili linalofuata sasa ni Tanzanite. Inasema ujenzi wa daraja la Salenda wavuka lengo kwa 2%. Ujenzi wa daraja la Salenda wavuka lengo kwa 2%. Lakini hapo chini nasema matapeli wageuza dili ziara ya Majaliwa Ifakara. Na kama mnavyoona. Naam, kurasa za michezo. Yanga yazindua kampeni ya kuinua Zesco. Yanga yazindua kampeni ya kuinua Zesco. Ni habari kutoka katika gazeti la Tanzanite hii ambapo wameandika. Na hapo chini nasema Samatta aweka rekodi tatu usiku wa ligi ya mabingwa. Usiku wa ligi ya mabingwa Samatta ameweka rekodi tatu. Basi ukitaka kuzijua tafuta gazeti lako la Tanzanite la siku ya leo tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Kinachofuata sasa tutakuwekea video uliyokuwa unaiona kwenye background inayomhusu Mheshimiwa Jerry Muro akifanya matukio yake ya utekelezaji dhidi ya kuwatumikia wananchi. Mpaka wakati mwingine, Simon Mzwanda kutoka hapa TanAfrica TV.
Tunasikia mkuu wa wilaya, haya yote ulionifanyia nayo tu hasara moja ya mese basi. Sikutegemea kwamba nitapata hata mahali pa kulala, manake pia ningekosa mahali pa kulala nisingepata nguvu.
Sisi kama wilaya tunafarijika kuona tumeweza kusimama na wananchi wetu katika magumu waliopitia, kwa sababu nyumba ilipoungua, mtoto akafariki, familia ikakosa mtoto, ikakosa na nyumba. Na sisi kama wilaya nimeona faraja pekee ambayo tutaendelea kuipa familia hii pamoja na kuiombea kwa Mungu, basi ni kuwarudisha kwenye eneo ambalo wanaweza wakalala na kuishi pasipo na matatizo. Kwa hiyo niwashukuru marafiki zangu, niwashukuru ndugu jamaa na marafiki ambao walinisaidia kusimama na mimi pamoja, tukaweza kukamilisha jengo hili, na sasa familia hii imepata sehemu ya kuishi ambayo ni salama na bora, na wameingia ndani, wameanza kuishi huku tukiendelea kupambana na kumalizia mambo madogo madogo. Lakini ni nyumba kubwa nzuri ya kisasa ambayo inakidhi tofauti na ile nyumba ya kwanza ya mbao.